Kutoka nchini Marekani, mtaalamu wa chanjo ashushwa cheo kwa kupinga matumizi ya chloroquine. Lakini pia jimbo la Missouri laishtaki China na kudai fidia. Jimbo la Missouri nchini Marekani limeshtaki uongozi wa China kuhusu namna walivyokabiliana na COVID-19 na kudai kulipwa kwa fidia kwa kile wanachosema ni uongo wa kukusudia na kutofanya jitihada za kutosha kudhibiti maambukizi. Mwanasheria mkuu wa jimbo hilo amesema serikali ya China inapaswa kuwajibishwa kwa sababu iliudanganya ulimwengu kuhusu hatari ya COVID-19. Iliwanyamazisha waliokuwa wakitoa tahadhari na haikuchukua hatua kudhibiti maambukizi. Katika shitaka hilo, jimbo hilo limedai kuathirika kiuchumi. Pia imeshutumu nchi ya China kwa kushikilia barakoa na vifaa kinga vingine vya muhimu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema mashtaka hayo hayana msingi na serikali ya nchi hiyo imewajibika tangu kuanza kwa mlipuko wa virusi vya corona. Tukiachana na stori hiyo, mkurugenzi wa taasisi inayotengeneza chanjo kwa ajili ya COVID-19 amesema ametolewa katika nafasi hiyo baada ya kupinga tiba ya chloroquine ambayo imepewa kipaumbele na Rais Donald Trump. Amesema amepewa cheo cha chini kwenye taasisi ya kitaifa ya afya na anaamini uhamisho huo umetokana na yeye kuitaka serikali kuweka mabilioni ya fedha kwenye tiba ambazo zimethibitishwa kisayansi badala ya madawa ambayo yamekosa uthibitisho huo. Rais Donald Trump amekuwa akizungumzia matumizi ya chloroquine kutibu coronavirus licha ya wataalamu wake wa sayansi kushauri tafiti zaidi zifanywe. Trump amekuwa akihimiza matumizi ya dawa hiyo akidai inaweza kuwa zawadi kutoka kwa Mungu ili kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya corona. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.